Kweli dunia imebadilika na yaani dunia imebadilika siku hizi, mambo yanaenda sawa sawa, yaani kuna vitu vinanyooka mpaka wewe mwenyewe unaona raha. Umenielewa hapo mwanangu? Mpaka mwenyewe unaona raha.
La ya nini?
Ah, kuhusu wanawake, unajua wanawake siku hizi wamebadilika mwanangu, yaani wamebadilika, inakuwa watu hampati tabu. Unajua sasa hivi umeona kabisa mwanamke ana uwezo, anakaa anajiajiri, unajua anapata kazi yake yeye mwenyewe, anakuwa asumbui tena familia. Unajua zile wewe uone la hapo.
Hamna la yoyote tena, wewe hujamjua mwanamke. Yaani mwanamke hata wewe ufanye kazi upate 500,000, yeye apate milioni, huyu lazima umnunulie kila kitu.
Haipo hivyo wewe, kwa mwanamke anayejituma kabisa.
Labda uwe king'asti wake na bado utapata tu mateso. Yaani hela ya mwanamke hailiki ovyo ovyo. Yaani mwanamke hana faida yoyote na kujiajiri. Yaani hana faida zaidi na zaidi, wamejaribu tu.
Sasa kujaribu vipi?
Wamejaribu, wewe uone unavyoishi sasa hivi.
Wanaishije?
Wewe bwana vipi wewe? Wewe yaani wewe dunia kweli uiangalii kabisa yani. Wanawake sasa hizi wanajifanya kwanza sasa hizi wanajifanya kama matomboi. Yaani wanajikuta wao ndo wanajimudu kila kitu. Sasa hizi wamekuwa ovyo ovyo.
We imani yako potofu. Ujue sasa hivi wanawake wanavyojishughulisha. Wewe umeona sasa hivi mwanamke
Hivyo unajua kwa wanawake sasa wananunua wanaume.
wanunue vipi?
Yaani kama mwanaume anakwenda kununua mwanamke ndo mwanamke anapomnunua mwanaume, yaani anakuita kabisa, kaa hapa, unakunywa bia gani?
Mwanamke
Nakunywa bia hii na hii na hii, nataka kuondoka na wewe.
Au si wachache wauni, ila wengi
Sio wachache
Sio wachache wauni.
wanaojielewa.
wauni, we utoki, we utembei, we
Wewe unakaa kaa nayo ndio kuona dunia.
Wewe bwana wewe.
Umesikia?
utembei, tembea ujionee.
Wanawake wamefikia stage, yani wanaume wenyewe wanajiuza. Yaani wanaume sisi sasa hivi tunajiuza. Yaani sasa
Unakuta wanaume sasa hivi wanaenda gym.
jitunze tu.
Mtu anaenda kutengeneza mwili, yeye anaenda kutengeneza mwili,
Hawafanyi kazi.
Ha?
usiku uko baa, uko club.
Kwa hiyo nataka kusema mwanamke vibaya kujiajiri au?
Mwanamke sio vibaya kujiajiri.
Vibaya.
Ni kwanza ni vibaya. Kwanza ni vibaya kwa sababu gani? Mwanamke ni pambo la nyumbani.
Nyie ndo mnataka.
Imeandikwa, watazaa kwa uchungu, utatafuta kwa jasho.
Kwa jasho.
Kwisha.
Sisi ndio ndo tutafute.
Ah, hapo ndo mnarudisha enzi za zamani.
Sio enzi za zamani.
Unakuta mshua anamkataza maza kufanya kazi.
Na sio kwa namkataza kawaida, wale kwa hadi wanawaloga.
Siku hizi hamna hiyo.
Sio ilikuwa kawaida, hadi walikuwa wanawaloga.
Ili wakae nyumbani.
Sasa kwa nini iwe hivyo?
Ngoja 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 ngoja.
Kile kitendo cha wao
We tafuta.
Wewe wewe wewe. Wewe ushakuwa na mwanamke
Ah, mimi mwanamke naye, umeona bwana.
anafanya kazi.
Bado kwanza si anasoma yule.
Shizi nini sasa kwa sababu sisi tunaongea nini sasa?
Sisi anasoma. Akimaliza kusoma si anakuja kuwa na kazi.
Sasa wewe hapa unakaa unazungumzia kitu ambacho hata experience nacho huna.
una.
Mwanamke akifanya kazi, kwanza mshahara wake hata ukiujua hautakufikia.
Yes.
Alafu nauli ya kwenda kazini wewe, matumizi nyumbani wewe, matumizi ya kwake binafsi wewe, nguo sijui nini wewe, familia yake ikitokea changamoto wewe.
Ndio. Ndio. Wewe.
Mimi sidhani kama kuna watu wanaishi hivyo. Ujue jinsi mnavyokaa.
Mimi hapa niulize mimi nilishakuwa king'asti. Mimi hapa najua kipa.
Muulize, muulize.
Sasa king'asti tofauti na mtu unakaa naye kama mke na mume.
Sasa mke na mume vipi?
Wewe huwezi ukapata experience hiyo wakati hujaishi nao.
Uwezi. Hujai kuishi nao. Mimi nishakuwa na mwanamke ana hela. Amejiajiri anafanya mambo yake. Si ndio? Kwanza kabisa hawezi kukupa kitu asikuhadisie kwa marafiki zake.
Cha kwanza.
Hiyo haiwezekani. Sisi tu tuna moyo.
Yaani
Ehe, ngoja. Ushawahi kuishi na mamako na babako nyumba moja?
Ah, hapana.
Ndio maana yaani usijui hata nikupe mfano gani.
Sasa mimi simelelewa na bibi.
Ushawahi kuona mama akitoa hela yake mkala? Hiyo kesi haishi.
Inakuwaje?
Hiyo kesi haishi. Anaweza akasema tu naombeni hela ya sabuni. Sasa hapa cheni cheni sina. Jana nimetoa 2000 yangu mimi hapa, imefanyika hiki, imefanyika hiki, imefanyika hiki, sijapewa.
Sikiliza.
Yaani mwanamke lazima aseme.
Umeona kama hivi? Bi mkubwa labda kama anafanya kazi, unakuta analipia maji, analipia umeme, mshua na kazi yake kuleta chakula.
Wapi? Wapi? Acha ujinga.
Yaani maisha mnakuwa yani mnasaidiana.
Hiyo ndio inaitwa family planning, na hivyo vitu wanafanyaga matajiri, na matajiri wao hawako upande tunaoishi sisi. Bwege wewe.
Wapo upande upi?
Yaani hiyo tena sio ni Tanzania, sio Afrika.
Inawezekana kwa Tanzania lakini sio tunakoishi sisi.
Kwa hiyo nataka kusema labda Beyonce na Jay-Z. Beyonce kabisa anakaa anamtegemea Jay-Z mwanzo mwisho.
Analeta utamaduni wa watu.
Sasa hiyo wale pale jinsi wanavyoishi, umeona wale?
Kwa hela walizokuwa nazo.
Wale hawaishi kama sisi, ndio maana ndoa zao ni mikataba. Yaani wale hawajifungi.
Turudi Bongo.
Bongo, sawa?
Haya.
Yaani mwanamke wako hata kama akiwa anafanya kazi ya kuzidi mshahara, lakini kila kitu lazima umwangalie wewe.
Mnakuwa mnasaidiana, familia ndio inakuwa inaenda ila
Utaratibu ndio ulitakiwa uwe hivyo, lakini kiuhalisia haiko hivyo.
Haipo hivyo.
Tena hiyo sio kwamba sisi tu tunaongea. Yaani hata mwanamke wako mwenyewe muulize, au siku mwanamke wako kugia hata 5,000 tu.
Ngoja mimi si
Hivyo unajua ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu gani?
sasa usaliti na nini na nini.
Kwanza labda nikuelekeze hivi utaratibu ulivyo. Mwanaume akiwa na hela nyingi anatamani kuwa na wanawake wengi zaidi.
Wengi. Yeah.
Huo ndio utaratibu ulivyo.
Ndio.
Na mwanamke akiwa anamiliki hela nyingi atamani kuongozwa. Yaani ukimwona mwanamke anamiliki hela atamani kuongozwa hata siku hii.
Moja. Na hata kuolewa olewa hataki. Yaani anataka yeye ndo amiliki mtu.
Yaani mwanamke hataki kuamrishwa hata mara moja, hataki kuamrishwa. Kwa hiyo akiwa na hela yeye ndo anakuwa na amri. Anapokuwa na amri zake anakutafuta na anakulipa kama mwanaume anavyowalipa wanawake wengine. Unaongea
Sasa si kama
Wale
nini wewe?
akakupenda, ujue mwanamke akikupenda.
wakisha karibia kuzeeka ndo wanaanza kuwa mimi jamani hamnitongozi, wanaanza kuandika hadi mitandaoni huko, na watu wanaandika hadi mitandaoni.
Wewe unamuongea Madam Rita?
Nani?
Unamuongea Madam Rita?
Madam Rita naye alisema hivyo. Umeona ujue hapa jua linazama. Wanaona watu wanajifanya kuacha, wewe unajifanya wewe msela.
Mimi nachoona nyie mnaleta ukoloni. Ujue sasa hivi dunia imebadilika. Sasa hivi frame nyingi za maduka unakuta watoto wa kike ndo anamiliki. Umeona bwana?
Sasa pale
Kwa hiyo uchumi unakuwa
Sasa umeona? Labda nikuelekeze. Haya, ngoja. Unamjua Keto mjua?
keto namfahamu.
Haya, mke wake sana frame anauza madera. Analipia ile frame. Madera anauza yeye, biashara ya kwake, Keto anasomesha watoto na
Sasa atakuwa na
na frame.
analipia frame.
Na bado sio kwamba anaweza, sio kwamba anaporudi kazini arudi na unga.
Hajawahi kupewa hata buku.
Hapana.
Wanaume huwa tunapenda, alafu sisi ndio tunaharibu. Wanaume huwa tunapenda wanawake wetu wajishughulishe kwenye moja na mbili.
Yes.
Ila wenzio wakijishughulisha, ndio maana mkuta mwanamke mwenzio yuko lazi, ana milioni 1 anaenda kununua mikoba yote.
Yeah.
Wewe sasa chukua milioni 1 kanunue laba.
Uone kama wewe
Hiyo uongo.
Na ndio maana unaweza kukuta wewe mwaka mzima una suruali hizi,
Ndio.
mbili.
ila yeye kila mwezi ananunua nguo mpya.
Na hata kama ana kipato chake, lakini wewe utasikia, oh, mimi mtoto wa kike, unajua hata kuniletea zawadi kidogo nafarijika.
Huwa anaongea nini bwana huyu?
Yaani kwamba yeye
Alafu sio hizo nguo mpya kwamba anavaa mbele yako. Akienda kwa ndugu, akiwa anaenda sokoni, wewe ndani anashinda na dela moja kaa chizi.
Mimi mbona nashuhudia bwana, wanawake wanajishughulisha, wanatoa zawadi kwa wapenzi wao,
shughuli. Wewe umeona wapi demu wako mwanafunzi?
Wapi?
Huyu demu wake mwanafunzi.
wanahudumia hadi upande wa mwanaume. Yaani unajua vitu fulani hivi wanakuwa wanafanya.
Wewe unazungumza na gani? Ah, wewe unaangalia movie.
Wewe unaangalia kwenye video.
Hizo movie.
Hivi hivi umeona kama mimi demu wangu akimaliza shule kwa jinsi tunavyoishi akapata kazi, hawezi akaishi hivyo.
Video vinakudanganya.
Nakwambia kabisa. Kapata kazi kabisa kindakindaki.
Sasa usiombe akakutana na mpenzi wake wa shule.
Vibaya mno.
Yaani katika hivyo vitu usiombe akakutana na mpenzi wake wa shule.
Na hiyo imani yake aliyokuwa naye atakuja kufa wewe.
Usiombe akakutana na mpenzi wake wa shule, ndio shughuli utakuja kuiona ngondo.
Umesikia hiyo imani kwanza itoe. Tengeneza ubongo wako mapema, chochote kinaweza kukukuta.
Mimi ninachojua bora ajiajiri kuliko akiajiriwa.
Yeah.
Ile ndio inakuwaga na vishawishi, kwa sababu kule kuna bosi, kuna hao wafanyakazi wenzake.
Ah, sawa sawa.
Unajua akijiajiri yes ndo anakuwa bosi. Umeona bwana, kwa anakuwa ana control.
Anajiajiri msingi anatoa wapi?
Sasa unaelewa watoto wa kike kama hivi. Mimi naweza nikatoa nikampatia. Yeye anaendeleza. Umeona? Akishaendeleza hawezi kuleta mambo ya dharau dharau na nini na nini na nini.
Umesikia? Yaani baadaye ikitokea mmekwazana, yaani namuona anavyoumia.
So baadaye imetokea umekozana. Anakurudishia laki yako ile ile uliompa.
Unateseka sana. Utateseka sana.
Alafu muda huo sasa nini msingi ushafika kwenye milioni 20, milioni 30. Yeye anaikumbuka laki yako ile ile uliyempa. Unajua wanawake unawasikia.
Lakini tambua thamani ya hela inavyokuwa, inavyopanda na kushuka. Yeye unaweza kumgea hela leo imemsaidia pakubwa, lakini wewe baada ya miaka kadhaa hela ishashuka thamani, yeye anakupa hiyo hiyo.
Wewe akili zako.
Kwa hiyo utandawazi mnaupinga, si ndio?
Nisikilize. Utandawazi haupingi. Changamoto kuishi kwenye huo utandawazi. Mwanamke afai kuwa kiongozi.
Afai. Afai kabisa.
Afai hata kidogo.
Afai.
Mwanamke anatakiwa kuongozwa.
Ila tu.
Ibaki hivyo.
Sasa sikilizeni, nyie bakini mnavyoamini hivyo na mimi naamini hivi hivi.
Unajua mwanamke, umeona uongozi mzuri, umeona uongozi mzuri wa mwanamke aliojaliwa ni kuihudumia familia yake tu.
Yaani kuwa mshauri.
Basi ndio uongozi aliobarikiwa.
We. Ndio maana anapokuwa bosi, secretary pale anakuwa
Wewe siku ukiwa na mahusiano yako, mimi nakupa mtihani mfupi tu. Ukiwa na mahusiano yako, ukiwa na mahusiano yako, mpe wiki, kaa nyumbani wewe, fua, piga deki, pika chakula.
Mimi nayo.
Yeye awe anaenda kazini, awe anakuletea hela. Afu awe anaacha shilingi 15,000 pale mezani. Afu akirudi akutane na vipande vya nyama hivi.
Viwili. Kaacha 10,000 kukutana na vipande vya nyama viwili.
Kila akirudi akutane na vipande vya nyama hivi, afu aone kama mjagombana.
Ila sisi tunakubali. Sisi unaweza ukaacha hela.
Hivyo unaweza ukaacha 15,000 afu usiku unakuja unakuta eti sahani moja ya wali na vipande vya nyama vitatu. Wewe unaweza ukakubali kitu kama hicho?
Kila mtu aamini anachokiamini.
Wewe vipi bwana?
Sawa, nyie aminini mnavyoamini na mimi naamini ninavyoamini.
Wanawake hapana.
Tutakuja tu tuone huko mbeleni.
Unaamini vitu vya ajabu.
Sawa, we bado.
Nyie mnapinga maendeleo bwana.
Sisi
Yaani nyie mna mambo ya kizee, tatizo lenu.
people tutakutana.
Safi, safi kijana.
Na mimi siwezi kukaa na wazee.
Wewe hata kodi ya meza hujajua sasa hivi inatumika shilingi ngapi. Unaweza kujua watu wana 5,000 bwege.
Huo uzee huo.
Hiyo 5,000 mchana utoboi. Siku hizo watu wana 15,000. Huyu bado ana kilile ile, anaweza kujua watu kodi ya meza wana 5,000.
Huyu anguko lake litakuwa baya sana.
Ana mimi siombee hivi.
Kwa sababu kwanza kuna kitu kaamini, yani imani aliyokuwa nayo ndio itakuja kumuumiza.
Na huyu anaweza kushangaa hata mwanamke anamsomesha. Atakuja kufa vibaya huyu mbwa.
Ndio maana amepauka apende, yani avai nguo mpya huyu jamaa. Kazi anafanya na nguo mpya avai.
Wanaume tuheshimiwe bwana wewe.
Huyu jamaa mimi simuelewi mpango wake nini.
Jamaa gani?
Sijoka.
Ah. Sasa ndo kama hivyo alivyosema mwanangu. Anajishikiza shikiza naishi naye hapa ndo kama hivyo mwanangu.
Sawa, mtu anajishikiza. Lakini unapoishi na watu lazima utuonyeshe lengo lako nini. Kwa sababu sio unajishikiza afu hatukuoni na plani yoyote. Wewe upo tu. Sasa mwisho wa siku tutachoka sisi. Tutaambia sasa sikia hapa leo ndio mwisho wa kujishikiza. Bado yuko vile vile. Sio umeelewa? Tena kuna wakati mwingine bora mtu umtimue kabla hajazoea mazingira yale yako, yani mazingira yako kabisa. Kwa sababu gani? Akikuzoea mazingira yako kila kitu, ukija ukimtoa nje, yani unakuwa kama mtu umemtupa baharini, yani kwamba hata aona chochote.
Na inakuwa kama dhambi hivi.
Na ukimwangalia mchizi unasema anajishikiza, lakini hata nguo tu yake kununua anashindwa. Shati tu 2000 tandika anashindwa kununua, anavaa nguo zetu. Sawa, anatumia harakati zetu, kila kitu ni chetu. Unasema anajishikiza, anajishikiza nini huyu mtu kama huyo?
Sema hapo angu naanza kukusoma. Ujue mwanzo alivyokuja alisema anakaa kaa mpaka mwezi fulani anaondoka, unaona mambo yake yakikaa sawa, lakini hapa kati alipata hela, sijui ilipoenda.
Anaondoka.
Akaja akapata tena hela, sijui ilipoenda. Kwa hiyo mimi nikafikiri labda ile michongo anaweza akapanga chumba labda au akafanya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijamuelewa, ndio maana si unajua mimi mvumilivu, nikasema ngoja nivumilie kidogo. Inawezekana labda anajitafuta tena, kwa sababu napo kumwambia mtu hivi hivi macho makavu, mimi mwenzio naonaga jau.
Yaani issue sio kumwambia mtu macho makavu. Tunaweza tukamfuga afu ndo tukamharibu. Kwa sababu hapa mjini sasa hizi vijana wengi sana wanaharibika kwa sababu ya kutaka mseleleko kama hivi.
Tele tondo.
Sawa? Haya, alipata hela mara ya kwanza, imepotea. Wewe ulikula hata 50,000 au hata 2,000? Umeona? Kwa hiyo hela ya chake ni chake, chetu ni chake. Kwa sababu vitu vyetu sisi anashare, lakini vitu vyake yeye kimya.
Na
Haya,
ingwela lukajasho yani aliivae ndugu na mafua juu.
hii alivaa. Naona. Sasa hiyo naona ni madhara. Kuvaliana nguo ni vitu vya kishamba na ni vitu vya kizamani. Kila mtu ana mikosi yake, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana utangatanga wake. Kuvaliana nguo sio kitu kizuri. Haya, mtu mmoja anavaa, alipata hela, alikumbuka hata kununua hata singlet, au amefikiria hata kununua godoro siku uliweka pembeni pale. Siku nyingine akipata hela ya chumba anatafuta hata chumba cha kiza, anaenda kwa godoro lake chini, anaanza maisha.
Sasa hapa si tunafanyaje ndugu yetu? Si unajua tena yule mwanetu naye.
Yule sio muhimu na mimi, yule sio mwanangu. Yule pale mwanao wewe. Kwa sababu wewe ndo sana unapiga na story pale, mimi kawaida tu.
Ni mwanangu.
Na ndio mimi kumchana sihofii. Kwa sababu naweza nikamuita nikamuelekeza, kwa sababu chumba analipa kodi, tunalipa kodi sisi wenyewe, au sio?
Ndio.
Yeye alipi kodi. Sawa? Ana anachotusaidia. Kwa hiyo hata tukimwambia tembea, hakuna kinachopungua. Kikubwa tunamsaidia yeye ili kichwa chake kikachangamke vizuri. Tukiendelea kumlea hivi, alafu baadaye anatakiwa awe na familia yake na nini na nini, unatengeneza mshikaji lele mama, mshikaji mchele mchele.
Kwa mzembe.
Na dunia hii sasa haitakiwi.
Si tutamwambia, inabidi tumwambie bwana, au tumpe hata wiki, mwambie ajitengeneze.
Hakuna, yani huyo sio wiki. Yani tunamwambia bwana siku mbili tatu fresh.
Ola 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 baba. Oa vipi wanangu?
Kama kawa.
Ile
Safi, mambo.
huyu hapa huyu mshikaji wangu anaitwa Anko Musa. Huyu hapa mshikaji wangu anaitwa Wakusmata.
Nashukuru kuwafahamu.
Bwana ndugu zangu, huyu baby baby shemeji yenu. Nikaona leo nije niwatambulishe na mumjue, na nadhani tumejadiliana mimi na yeye. Ameniambia kwamba ana uwezo wa kuja kukaa hapa. Yaani yuko tayari kuja kukaa na mimi nikiangalia kile chumba sinalala mwenyewe. Kwa nikaona sio mbaya, nikamchukua shemeji yenu aje kukaa atusaidie vitu vidogo vidogo. Kaa hapa pumzika mamangu. Ah, ndo kama hivyo bwana ndugu zangu.
Ko
Hapa kitu ambacho nani kama sawa.
Jisikie nyumbani, sawa?
Wewe kama vipi wewe mwelekeze.
Ah, shikaji zangu wa familia.
keze
Wewe mwelekeze kwa sababu wewe ni mwanao sana tofauti na mimi. Kwa hiyo ukimwelekeza kila kitu kinaweza ikaenda vizuri.
Ah.
Alafu sio kwa nia mbaya.
Kwa ndo kama hivyo ndugu zangu.
Lengo ni kujenga.
Ah, karibu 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 bwana.
Asante.
Mwambie hapa naye aelewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadia.
Shadia. Ah, karibu sana bwana.
Ndoa ya Kiislamu hii.
Ah, naona ostazati huyu.
Ndoa ya Kiislamu hii.
Ostazati kabisa. Hawa anakuaga mahali yao msaafu tu. Ah, yaminia.
Eh.
Sio mwambie. Ah, chana.
Ah, baby, umependeza.
Chana nguo ndo naanzia mbali hapa ili mradi nimpasue.
Ndani.
Ngoja nimchane.
Oa, basi au kama vipi mimi ni na chill ndani basi hapo.
Ah, ndani mbona mapema?
Eh?
Ndani mapema mno.
Au vipi?
Ndani mapema we mtu hata hajaona shemeji zake na nini aingie ndani. Kwa ndo hivyo bwana Keko, nataka uishi naye.
Eh, na wewe unaishi naye ndugu yangu, si unajua si tupo wenyewe tu watatu na mtoto wa kike hamna.
Ah.
Kwa hiyo nimeona nimchukue ubavu wangu na hivi nilivyomshauri akaniambia haina shida.
Ah.
Mbona haina shida, mimi nakaa tu. Na hivi upo na wenzenu mimi nitakuwa nawasaidia kazi ndogo ndogo nini.
Kuwafulia, kuwapikia, usafi wa nyumba.
Ila leo sasa nikamwambia twende hivi hivi kwanza. Ila kesho nadhani tutarudi kuchukua mabegi. Narudi kuchukua nguo zake.
Sasa anko wewe ungesema kwa sababu mimi naonekana nazunguka mbuyu.
Sasa wewe hapa ndo ulikuwa una uwezo. Yaani wewe hapo ulikuwa una uwezo wa kumaliza kila kitu.
Ah, kwani shida nini? Huu shida kama kupika napika fresh, si unajua muda wa kula huu.
Huyo eh?
Anatoa kitu vizuri tu. Yaani wako usijali. Huyu anatoa kitu fresh.
Yaani ilikuwa vipi kama hukupika kwa leo sawa, ila kusema yani aendelee kupika kesho, kesho kutwa na nini na kwa soko kweli.
Eh.
Amna shemeji, mi mwanamke afu hizo kazi zangu, kwa hata usijali.
Ah, ndo nasema huyu si ndo anakuwa mmeo. Yani huyu kumpikia sawa.
Ah.
Na sisi hapa tulivyo, ujue hii nyumba sisi tuliachiwa tu ulisi. Umeona tulivyoachiwa ulisi, kwa mimi na blaza hapa tukadiscuss tuishi, maana vyumba si vitatu. Tuishi kila mtu na chumba chake, kile kingine kikaa.
Ah, ndugu zangu wamenisaidia. Ah, wamenisaidia sana.
Kile kingine kikaa cha wageni. Ila baada ya kudiscuss hapa ndo blaza alikuwa ameniambia kwa hiyo tumepata wapangaji hao wawili. Kwa hiyo tunakuwa tunakaa kwenye chumba hiki kimoja. Kwa na blaza hapa kafikia umri mzuri wa kuishi na mwanamke, basi atapata sehemu nzuri ya kukaa akaendeleza maisha. Au nimedanganya?
Wewe wewe kufanya wewe ndio tu kama ni humu ndani, sawa, kama unavyosema. Tunataka tuhamie kwa chumba kimoja tulale wote.
Tulale wote.
Vile vingine tupate hata riziki tupangishe, si ndio?
Ameelewa huyo.
Sasa kama hivyo eneo hapa ndo unatakiwa umuelekeze straight. Mtu hapa hajaelewa.
Hapo hajaelewa.
Umeona? Eti wewe Joka umeelewa?
Ah, mimi sijawaelewa bado mnazungumza nini.
Umeona sasa? Yaani hapa mtu bado hajaelewa. Wewe unatakiwa umuelekeze tu hivi kwamba
Yaani vile vyumba viwili tunapangisha, ambako chumba chako tunapangisha na cha kwangu tunapangisha, na mteja akashapatikana.
Eh. Ah.
Kwa hiyo tutakuwa tunakaa kwenye chumba hiki kimoja.
ndio kimoja.
Yaani si wote wanne tunakuwa tunakaa.
Wanne.
Chumba kimoja.
Basi
Ah, vile mnapangisha, kwani wateja washapatikana?
tayari.
Tayari na wanakuja leo leo.
Mikataba yenyewe tumeshatolea kopi.
Tayari.
Kwa hiyo
Ah, sasa mbona mkuniambia ndugu zangu?
Ndio tunakwambia hivyo.
alafu kwa kishikaji unajua kuna vitu vingine vikitokea kwa dharura, tunaishi navyo tu. Tunaishi navyo kwa sababu tukianza kusema eti tupange, sisi sio serikali, sisi ni vitu vyetu ni hapo kwa hapa. Ikitokea hivi tunabadilika, ikitokea hivi tunabadilika. Serikali ndio wanafanya vitu process ndefu kwa sababu vitu vinakuwa vinapangwa kwenye system.
Kwa ndo hivyo mwanangu.
Kwa hiyo shemeji kama tunakaa naye mule tunakaa naye mule tunakaa naye. Kile chumba kikubwa
Tunakaa naye tu.
Au umesikia?
kinakaa.
Au subiri mimi kwanza nijenge vizuri na mpenzi.
We kaajenge.
Alafu
Kaajenge. Yaani we mwambie uhalisia kabisa chumba ni kimoja, wanaume tupo watatu, sasa anaweza yeye akachagua tunalalaje lalaje.
hebu njoo kwanza.
Kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza ukaondoka muda si. Kaelewa.